Ligi ya soka ya wanawake inayotarajiwa kurindima mwaka huu, klabu mbalimbali za soka hapa nchini zimeanza maandalizi, nyingine zikiendelea na mchakato wa kuhakikisha zinapanda daraja ili kushiriki ligi hiyo itakayoratibiwa na shirikisho la soka nchini. Wakati yote hayo yakiendelea, baadhi ya wadau wa ligi hiyo ambao wengi wao ni wamiliki wa vilabu wameanza kutoa maangalizo ikiwemo utaratibu wa vilabu, mikataba ya wachezaji, hamisho za wachezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine, pamoja na gharama za maandalizi ya ligi hiyo. Channel 10 leo imezungumza na mmiliki wa timu ya soka ya Mburahati Queens, ambapo katika mazungumzo yake ameelezea kusikitishwa na baadhi ya tabia zinazoendelea kujengeka kuelekea ligi hiyo. Miongoni mwa mambo aliyosisitiza ni hamisho za wachezaji kutoka klabu moja kwenda nyingine, akitolea mfano timu yake ambapo amebainisha kuwa kuna baadhi ya wachezaji wamenyakuliwa bila utaratibu maalum. Huyo hapa Maneno Tamba, mwenyekiti wa Mburahati Queens.
Kuna jamani, kwenye na kanuni hakuna? Haya, mchezaji huyo kahamishwa lini? Transfer kapata wapi ya kutoka klabu yangu kwenda klabu nyingine? Kama mnataka wachezaji, njooni tuzungumze, tukubaliane, turidhiane. Wengine wanafanya utaratibu, wanasema oh, wachezaji watapata kazi. Tusidanganyane. Usifanye kigezo cha kurubuni watoto kwa sababu hiyo. Hata mimi kama mzazi nitataka mwanangu apate kazi, lakini kweli kuna ukweli juu ya hilo? Haiwezekani bwana. Lazima kuwe na utaratibu. Msiwarubuni watoto kwa ujanja ujanja wenu. Sasa mimi inanikera sana.